Karibu Latona Hotel.
Mimi hawa kuku nilipoanza kuwafuga, nilianza tu kuwafuga kwa kutokana na maisha. Maisha yangu yalikuwa ni ya chini sana. Nikaona ni vema nianzishe mradi wa kuku ili niweze kujikidhi kwa ajili ya maisha ya mimi mwenyewe pia na kusomesha watoto. Nikaona ni vema nianzishe huu mradi, na mradi huu nimeuanza mwaka jana. Mwaka jana nimeanzisha mradi huu. Nilianza tu na pasenti kidogo kama shilingi 250,000 ambazo nilianza nazo, nikaleta kuku vichanga vidogo kabisa na chakula cha awali na dawa ya kuanzia kwa ajili ya kukinga kideri kwa ajili ya vile vikuku vichanga. Nikawa nimetumia kama mtaji wa 250,000. Lakini kidogo kidogo hivyo nikaendelea kuwapa chanjo. Chanjo, nikawapa chanjo ya kwanza ya ndui, chanjo ya kwanza ya kideri na pia nikawapa chanjo ya ndui. Lakini kuna changamoto kwa hawa kuku. Kuku hawa unapowafuga hairuhusiwi mtu kuingia ndani katika banda, maana anapoingia ndani anaweza akaleta magonjwa. Na changamoto nyingine ambayo iliyopo ni magonjwa yenyewe, nyemelezi kwa ajili ya vifaranga. Unakuta vifaranga vinaweza vikaugua macho, vikaziba macho au vikaugua tumbo, kuhala, lakini dawa unaweza ukavipa na ikasaidia, na wakati mwingine vikapotea, vingine vikafa, lakini havifi vingi. Mimi nimeona kwamba mradi huu ni mzuri, japokuwa vinakufa lakini havifi vingi, vinabaki ambavyo vinaweza vikanisaidia na faida naweza nikapata. Na kitu kingine, kuku hawa si kuku wa kawaida wa kienyeji, hawa kuku ni wa kizungu. Nimeona nifuge kuku wa kisasa ambao wanaweza wakanizalishia zaidi pesa, kwa sababu wao wanakuwa haraka haraka, si kama kuku hao wa kienyeji wa kawaida. Kama utawapa chakula kikamilifu wanakuwa haraka. Ndani ya muda wa miezi mitatu, mwezi wa 4 unaweza kuwauza. Yaani ndani ya mwezi mmoja tayari wale kuku vifaranga unakuta ni wakubwa sana kama wanakula chakula cha kutosha na maji mengi. Upande wa soko, kuku hao wa kisasa wanapendwa sana na watu, kwa sababu niliona pale ambapo niliona walipokuwa wanazifuga, nilikuwa naona wateja wakienda pale wengi, kwa sababu wale kuku kwanza walikuwa wanawapenda, wanakuwa haraka, afu hata mayai wakianza kutaga wanataga mayai ya kutosha, na watoto wao wanakuwa tu vizuri bila shida. Kwa hiyo hata soko lao ni zuri, kwa sababu unaweza kuwafuga kienyeji na pia unaweza kuwafuga kama kuku wa kisasa. Mazao ambayo yanapatikana ni mayai, hata vifaranga pia unaweza ukazalisha na vikakubali tu, kwa sababu nimeshaona, si kwamba sijaona, nimeona kuku huyo wa kisasa akikua na akaenda akazalisha kama kawaida. Nimefuga kutoka mwaka jana, lakini faida niliyoiona ndani ya kuku, watoto wangu wanasoma, wako shuleni wanasoma, natuma, nikipata faida kidogo natuma, watoto wangu wanaendelea kusoma. Mimi mwenyewe maisha yangu naona kama yamebadilika, niko vizuri, hata pia mayai napata, hiyo ni faida tu ambayo naipata katika kuku hao. Yaani wateja wangu mimi kwa hapa nawapata humu humu kijijini. Wateja wanapatikana humu kijijini, na pia kama nikaona kuku bado ninao wengi, wanaweza nikawapeleka hata kwenye mjini pale, naweza nikawauza. Lakini hata hapo nikitaka kuwauza wanaisha hapa hapa, wanaisha. Ninatamani sana, ila sasa kitu ambacho kinasumbua ni mtaji. Ina maana kama ningelikuwa na mtaji ningekuwa na uwezo wa kwenda kufungua tena banda sehemu nyingine na kuweka watu kwa ajili ya kunisaidia kazi hii. Kama unataka kuwafuga hawa kuku, kwanza kabisa inatakiwa uandae banda. Banda ambalo linaweza likafugia wale kuku. Cha pili, ununue majiko ambayo yanaweza kuweka mkaa kwa ajili ya kuwatunza wasiwe na baridi. Unaweka mkaa, unakoka moto, moto unauwashia nje. Ukishashika wa mkaa unadumbukiza ndani ya vile vyungu vyake, unaingiza ndani. Ukiwa umeshashika kabisa, umekolea, ina maana ule mweusi haupo tena, kwa ajili ya kuondoa gesi kwa ajili ya wale kuku. Ina maana unawasha moto nje. Baada ya kuwasha moto unaweka ndani ya vyungu. Ukishaweka ndani ya vyungu unaingiza ndani, unapeleka kwa ajili ya vile vifaranga vinakuwa vinaota ili kupata joto katika Lile banda. Na cha pili ni kwamba uwe na nani hii, uwe na yale masing board ambayo yanaweza yakafunika, yani yakawakinga wale kuku, ili kusudi wanapopata chakula wapate kwa pamoja, na pia wakati wa kulala walale kwa pamoja. Unakuwa na sing board hizo. Cha pili, cha tatu, unakuwa na vyombo vya kunywea maji. Vyombo vya kunywea maji, na pia unakuwa na vyombo vya chakula ambavyo ndio vile pale ulivyoviona. Vyombo vya chakula. Vitu kama hivyo, banda, vyombo vya chakula, majiko ya kuleta joto na vyombo vya maji. Nafikiri unakuwa tayari kwa ajili ya kuanza mradi huo. Kwa bei ya chini kabisa natakiwa nimuuze 12, 13,000. Na kuku wa bei ya, yani majogoo yale, kama majogoo nauza 16 mpaka 18. Mawasiliano yangu ukitaka kunipata unaweza ukatumia namba 0742 74 27 64. Wakaribisha wateja kwa ajili ya kuja kunichangia kuku hizi nazoziuza.